Waumini, wallahi, taarifa kutoka katika makablasha leo, kuna watu wapo kwenye ndoa ni kwa sababu wana watoto. Ukimuuliza mtu, nalealea wanangu tu hapa. Yupo mwanamama mmoja akaniambia, Sheikh Dimoso, mimi nipo kwenye nyumba kwa sababu ya kulea watoto tu, nasubiri wasogee hao nije nijue mambo mengine huko. Yaani hivi ndivyo ulivyomfikisha mkeo. Na mme naye kachoshwa na mke, anasema da, nalealea wanangu tu hapa. Lakini mapenzi yale mambo ya mahaba, mabusu hamna, midomo yote kae na matege, imesha stroke, mnasubiri kufa tu. Maana katika msafara wa mamba na kenge nao wamo. Jamani, nasikitika kutangaza ugonjwa wakati dunia inalia na magonjwa hayo ya kulipuka, lakini kuna watu wanaumwa kwenye ndoa. Okay, nimeenda kwenye wodi nimezikuta wodi tatu zimejaza wagonjwa. Wodi ngapi jamani? Ndio namalizia mwadhara wangu, tuseme inshallah. Wodi ngapi zimefurika? Tatu. Ni wale watu walikwenda kwenye ndoa kwa matarajio makubwa, baadaye maumivu yamekuwa nini? Makubwa. Siku za mwanzo mwanamke alipokwenda kwenye ndoa anahadithia mambo yalivyokuwa matamu. Alifika mara, Dimoso wangu mpenzi, nimekuja unienzi, kiu yangu ni mapenzi, naogopa makwenzi, zitoe zangu simanzi, nisijeruka kama nzi, nibebe nikubebe, mapenzi yataki ubabe. Enzi za Mwalimu. Sasa hivi binti anasema zilipendwa, hayo mambo hamna, yalishaishaga, wanasubiri kufa tu. Ndugu waumini, ili tufaidi jamani, starehe namba moja, qala Rasulullah sallallahu alayhi, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu saliha idha nadharta ilaiha sarratika wa idha amartaha ata'atika wa in ghibta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha. Dunia yote ni starehe. Hajastarehe miongoni mwenu wanaume isipokuwa apate mke awe mtamu maeneo mangapi? Kina mama, enyi utamu wetu, tupeni utamu maeneo matatu. Wewe mbele mwanamke unageuka, we lazima upoe. Hata Tyson mwenyewe anakuwa mpole. Mwanamke mtamu maeneo matatu. Kwanza awe na uwezo, ukimtazama unapata raha. Na ndio maana Mungu alivyomaliza sanaa yake kwenye ufundi, wanawake wameumbwa kwa sura, yani zinatatanisha, wanatatanisha mwendo, wanatatanisha sura, hata kuongea. Lakini sisi wanaume sura unaanza kulia kabla hujaudhiwa. Mtoto wa kike mwili wake wote sanaa, Allah akamaliza ufundi ili mpate kustarehe. Shida na kuwa wapi? Mke anatakiwa awe TV, atazamike, mpige vitu, mchafue. Mwanamke hapa kichwani, jamani, anataka bajeti ya nini? Wanaume, mwanamke hapa anataka bajeti ya nini? Mafuta na kusuka, si ndivyo hivyo? Hapa anataka bajeti ya nini? Hapa anataka bajeti ya nini? Hapa anataka bajeti ya nini? Mchafue mabwana, au amnunui. Hapa mwanamke anataka bajeti ya nini? Hapa anataka bajeti ya nini? Mwanangu kama simu ya touch yani. Hapa anataka bajeti ya nini? Hapa anataka bajeti ya nini? Mchafue. Unajipunja wewe. Mwingine unampa, anakuandikia hii hapa, I love you, labda uhibbuka Dimoso, uhibbuka Dimoso, si ndivyo hivyo? Uhibbuka Dimoso. Mwingine mpaka hapa bonge la kopa, uhibbuka Dimoso, utaniua wewe. Hadithi ya Mtume anatakiwa mwanamke atazamike. Atatazamikaje hujamtengeneza? Usivione vinaelewa. Huyo mke ulomuoa mzuri, ila wewe una ufuji. Niseme siseme? Tukizungumza tauhidi, lakini na mapenzi nayo yana nafasi kwenye Qur'ani. Aya zilizokuja za moto na za fajalnahunna abukara nazo zipo. Ndugu waumini, mwanamke akitengenezwa vizuri anatazamika. Mwanamke ni pambo, mpambue. TV mtazame. Wewe unakwendaje kwenye mipira wakati pambo lipo nyumbani?
Mtoto wa kike amekuja kwako saa 11 kamaliza kupika, anaanza kufukiza udi chumbani kiwe kama theater room. Anasema mume wangu akija hapa nitajifurahije? Unamrudia saa 7 za usiku, umetoka kwenye mpira wa Man U alafu kapigwa 6 kenge wewe. Mmoja wallahi kashindwa, eti wiki nzima mumewe ana msiba, anaomboleza Simba kukosa kombe ile wiki. Kwa hiyo hata tendo la ndoa ndani, kwa sababu ana msiba, mnyama kapigwa. Hivi hizi akili bangi, wanaume wenzangu, tuambiane ukweli, wakul haq walau kana. Ni kweli tunawasema sana wanawake, lakini na sisi tuna yetu. Ndugu waumini, ili tuelewe somo hili linavyoenda, ni kwamba mwanamke akitengenezwa, jambo la pili Mtume anasema mwanamke ukimwamrisha anatekeleza. Ili upate starehe ya dunia, pata mke ukimwamrisha mambo ya kheri, jibu lake sami'na. Ni wanaume wangapi? Enyi kina mama, mwanamke mtamu ni yule mume kwake ana nguvu ya ushawishi. Ulivyokubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, uwe